Baada ya mastaa wengi kuzungumzia issue ya Jux, kila mmoja akieleza kwa upande wake ni kipi hasa ambacho anachokifahamu, lakini hatimaye kufunga mjadala imeweza kufahamika rasmi chanzo na sababu kubwa ambayo imesababisha basi hali halisi ya Juma Jux aweze kukonda. Basi hapa nimekusogezea moja kati ya taarifa muhimu kabisa, na bila kupoteza muda nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nikualiki moja kwa moja uweze kusikiliza kwa makini juu ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, ambapo utapata nafasi ya kuweza kujua ukweli na undani zaidi wa chanzo cha kile ambacho kilichotokea au sababu kubwa ambayo inayopelekea Juma Jux aweze kukonda. Basi nisikupotezee muda, nikualike moja kwa moja uweze kutazama kile ambacho kinachoendelea.
Jux anajitahidi kuwadanganya Watanzania kwamba anapungua kwa ajili ya mazoezi. Mazoezi hayapunguzi sura jamani. Kichwa kinafaa mazoezi siku hizi. Jux anapungua kwa sababu moja, matumizi yake ya pesa yamezidi kiwango, ni makubwa. Juma anaenda Nigeria kama anaenda Kariakoo. Yaani asikatae ukweli kwamba oo mi mazoezi, hapana. Juma Jux anapungua kwa sababu ya stress za pesa. Hey. Aidha achague kimoja, atulie na Priscilla Tanzania. Basi. Juma Jux kapanga mjengo sio wa gharama chini ya milioni 1.5 kwa mwezi. Ina maana kwa mwaka ni kodi iliyonyooka hivi. Ukiangalia ufanyaji wa show wa Jux ni mdogo. So baada ya mwezi mtamwona atabadilika kwa sababu ameshaingia mkataba na kampuni ya kusambaza mziki wake. Ule mkataba alioingia atapewa pesa nyingi sana. Pesa atakazopewa atazitumia zitaisha, lakini atakuwa bado ana mkataba. Ndo wasanii wengi wa muziki wanakuwa, hata wasanii wengi wa kina Goodluck Gozbert wanaingia mkataba, wanapewa hela moja kwa mara moja hivi pap, labda tuseme anapewa milioni 100, lakini kuirudisha hiyo milioni 100 kwa muziki wa mara moja kwa mwezi au mara moja kwa miezi 3 unatoa mziki, my dear friend, utasota, utasota, utasota mpaka utaimba mziki utasema jamani, sasa nimechoka, naimba mziki na gharamia, afu wale hawakugharamiki tena. Wakishakupa milioni 100 hawakupi tena sijui hela ya kurekodi. Ukitumia hiyo milioni 100 ikaisha bila kuwa na target, my dear friend, utasota. Jux na Priscilla mtoto ni wakobwa jamani, watesi. Aya, msimu mkasema wewe unamtetea kwa sababu mkimtetea Wema wanasema wewe unamtetea Wema. Simtetei Priscilla kwa sababu simjui jamani, Priscilla ni Nigeria. Jux na Priscilla mtoto ni wa kwao, mtoto kambeba tumboni, mtoto ameenda kwenye ultrasound, unaona kabisa tumbo.
Halo bosi. Salama, niko hapa huko Charangia kwa jirani
Jamani, hivi mtesi kweli ushindwe kutofautisha?
Nimeagiza kidumu. Eh, tayari.
Wewe hapo ni mtesi. Kwanza nataka tu nishasema nataka tu watesi classic, tunaombea classic, sio wa kumtukana mtu au kumfanya nini, na pia watesi wenye akili.
Eh? Tayari nimeiona.
Kinapotokea kitu jua kwanza kufuatilia, angalia lile tumbo la Priscilla, umeliona sio tumbo kweli?
Haya, poa poa bosi.
Mamake ameenda ameposti tumbo video, amekaa kwenye anafanyiwa ultrasound hospitalini. Angalia vizuri ile video, kweli ile ni tumbo la kuedit, ni tumbo la AI ama ni tumbo la kuvaa? Unatakiwa ujue kuna ni kuchanganua mambo mwenyewe. Sasa utaweza kufanikiwa kweli kwenye maisha kama kitu kidogo kama kujua Priscilla kazaa au hajazaa unashindwa kukijua. Priscilla alibadilika dakika za jioni akiwa anaenda Canada, alinenepa, alifura. Tunamfuatilia tulikuwa tunaona Snapchat video.
Basi hivyo ndivyo ambavyo bidada ameweza kufunguka yote, akaelezea kiundani zaidi juu ya kile ambacho kinachoendelea, na mimi niko hapa kuweza kufahamisha juu ya yale yote ambayo utakuwa yanajiri. Kwa hivyo kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha kama ni miongoni au ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, nikusihi hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nikualike moja kwa moja uweze kuwa unafuatilia hapa na uwe mwanafamilia mojawapo wa Bongo Focus, ambapo hapa nitakuwa nikikufahamisha taarifa kamili juu ya kile ambacho kinachoendelea kila muda pindi updates zinapopatikana, nitakuwa nikikufahamisha na nikikujuza. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja ambapo utakuwa nikikufahamisha yote. Je, maoni yako ni yapi? Nikusihi usisite kudondosha maoni yako juu ya kile ambacho alichokizungumza ni dada yetu huyo, alafu kisha niambie kwenye comment ni kipi hasa ambacho kwa upande wako unahisi kinaweza kikamsaidia Juma Jux kikamuokoa, au ni kipi hasa kipi kiweze kufanyika kuweza kumsaidia. Niambie kwenye comment, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe. Asante.